Inasemekana msanii Diamond Platnumz amempa ujauzito binti mrembo wa chuo. Inasemekana kampangia, na si unajua tena Nasibu anapenda mambo ya Kiswahili. Unaambiwa kitoto cha kutoka Uswahilini kizuri vipi, yaani kidogodogo cheupe. Inasemekana hapo awali mtoto alikuwa anaishi hostel, anaenda chuo vizuri na kurudi, na alikuwa mtu mzuri sana kwenye masomo. Basi ghafla alionasa ujauzito, ikabidi Nasibu ampangie. Sasa wakati anampangia nyumba huku mitaani Nasibu, mama mtu akawa hajui. Sasa anaangalia kushoto na kulia, mbona ratiba za mwanangu sizielewi? Mama ghafla akaenda hostel. Mtoto akamwambia mama, siku hizi mimi siko hostel. Uko wapi mwanangu, mbona mimi hujaniambia? Akaambia mama, niko huku. Akamwelekeza, akakuta amepangiwa nyumba vizuri, maaseti ya kutosha, anaishi kwa amani vizuri. Lakini kumwangalia vizuri, akamwambia mwanae, mbona kama wewe una ujauzito? Mwanae akasema ni kweli. We una ujauzito wa nani? Kelele za hapa na pale, si unajua kina mama tena. Akataja, mimi nina ujauzito wa Diamond Platnumz. Mama, naam, Diamond. Wewe mtoto wewe, ndiyo. Kwanza mama mtu akamaindi, akasema jamani, mbona milengo langu usome mwanangu, tayari umebeba ujauzito. Ndiyo mama, na ananihudumia wala hana neno. Kikawekwa kikao, msanii wetu Nasibu, mama na mtoto. Nasibu akawaambia, jamani, mimi sina neno, sina neno na wala sina matatizo. Mimi nitamjali mama kama ulivyomkuta mwanao. Ana shida, ana tatizo? Hapana. Unaambiwa hicho kitoto kizuri kinaitwa Zuu, kizuri hatari, kidogodogo, nakwambia kimejazia, mashallah. Mama amemzaa. Basi Nasibu akatoa masharti, akawaambia basi mimi sina neno, mimi nachoomba jambo hili liwe la siri. Hivi ninavyoongea hapa, pande zote watakuwa wananisikia na wote wanajua nini kinaendelea. Jamani, yani wanaume, yani hata akiimba Zuu tutakuwa hatujui anamwimbia Zuu yupi.